Kiongozi. Kamanda. Vipi mkuu?
Wewe umetokaje kwa?
Kamanda, utu uzima nao umesaidia. Walivyoniona tu na hizi mvi walijua mimi mchawi. Ndio pona pona yangu kamanda. Kumbe kamanda, kazi yenyewe ndio ile. Siku nyingine naomba usiondoke.
Wala Wewe nisikilize kwanza we kibabu wewe.
Unisubiri.
Wewe umekuja mwenyewe kuomba kazi, ulitaka kazi, nimekupa kazi, umeshindwa kufanya kazi. Vile vitu vidogo tu kwenye maisha. Kwa sisi hapa, kwa mimi Ngadu akili sifuri sura mama mfalme mama Sera. Mimi umeniona mimi? Mimi nishazungushiwa mapira kibao yani yamejaa kama hivyo, fumeni nipo kati kati. Nataka nipigwe moto tu. Katokea bi mkubwa mmoja huku mchungaji. Mwacheni. Huyo kijana anatafuta riziki. Hana shida aina yoyote, hana shida kabisa. Mimi nishakosa kozwa na mapanga na watu kibao. Wewe pale tu kuruka kile kiukuta kuingia ndani umetoka na wewe hamna hata sehemu uliochubuka hapo ulipo. Wewe jamu bado. Bado kabisa. Umeomba kazi mwenyewe, umetaka kazi, nimekupa kazi. Wewe unaona mimi navaa sentemu na dundo kali namna gani na madude hapa. Ile mimi ndo kazi yangu. Mimi naishi fresh, mademu kibao ananipapatikia, mimi sina habari nao wala sina shobo nao. Wewe usiniambia kama nyumbani kwenu si uko na maisha magumu. Si uliongea mwenyewe hapa hapa, hujanifuata.
Kweli nikufuata kamanda.
Nilikwambia nini? Kazi unaweza, kazi unaweza uwezi? Ulisemaje?
Naweza.
Si ulisema kazi unaweza?
Ndio.
Azasikiliza. Lengo langu liko pale, mimi sio kukuacha wewe. Kuna kidampa mmoja alikuja, mimi nipo getini nimetulia pale. Alipofika pale kidampa akaanza kunitolea mbovu. Mimi nilikuwa nataka nilete noma, lakini nimeshindwa kuleta noma kwa sababu wewe upo ndani. Afu mimi ningeleta noma ingekuwa noma pale. Wewe ungekuua. Mimi nimeona bora nisepe.
Sasa kamanda, naomba nisikilize. Siku tukienda kwenye mission nyingine itabidi uruke wewe, mimi nakokea ulinzi nje.
Wewe utakuwa umeshindwa kazi. Kama niruke mimi, wewe weke ulinzi nje. Wewe una ulinzi gani? Wewe unaweza kunilinda mimi? Mimi ningeenda haya sasa. So kije kijibaba kama kile kilichonikuta mimi pale. Waje madada tu wawili. Wewe unaweza ukamilike madada tu wawili, unaweza kuruka nawe.
Mimi nitakoma nayo.
Wewe huwezi kuniambia habari hizo. Unataka kazi, utaki kazi?
Kiongozi, pamoja na yote mimi nataka kazi, lakini nasikia njaa.
Unasikia njaa? Sasa umeona ukisikia njaa hapo unatakiwa upambane. Nikisema upambane maana yake sio upambane ile kawaida. Hapo atakiwa ndo kaibe. Yaani ile kinoma noma. Ukimuona mtu ana kiswaswadu unapita nacho, mtu ana mbalo unapita nalo, umeona mtu kaanika dela unapita nalo, ili mradi upate nini?
Msosi.
Sikupi hela leo. Mia nyekundu ambulie. Pita na mtu yoyote mwenye kiswaswadu, ukija hapa nakupa 10,000 ndio ukale.
Sawa kiongozi, misha hiyo.
Tano ya nini? Na ole wako suri na simu.
DODO, sauti zinakuita.
DODO.
We vipi, mbona unatoa macho tena? Kumbe hujatoka. Yaani kujikamua kote kule, kumbe bado unapepesa macho. Sasa huyo mshamba wa nini? Anyway, ngoja niwahi gengeni wale wasio wakanipitia na nyanya hapa nikarudi tena nyuma. Hizo juzi kuna nazi mbili zilipasuka.
Moja ikabidi ni ile. Sasa nataka kula ya pili nikakumbuka kwamba naweza nikaiuza ikiwa imepasuka.
Basi sawa, wewe wahi gengeni.
Oya vipi niga?
Mimi mshamba au sio?
Asa sio mshamba, ila mbona umeweka mkono hivi? Mtaa hauna polisi au?
Nimekuuliza mimi
Baadaye ndo.
Haya, una mpya gani? Au ndo bado una mambo yake yale ya kijinga?
Dodo. Sijui nikwambieje. Sijui niongee kitu gani hadi unielewe. Kila siku niongee kitu kimoja. Nyimbo kibao Dodo imesha kuimbia. Alafu cha ajabu sasa wajinga wajinga kibao tunaona kama wale wanaruka. Ila mimi kunielewa hutaki. Nikwambie na nini hadi unielewe?
Kwanza nikusafishe kauli, yule aliotoka hapa sio mjinga.
Alotoka hapa
Sio mjinga. Na amekamilika. Mjinga ni wewe unayelia na wanawake kila siku wasokutaka.
mimi ndo mjinga.
Wewe ndo mjinga.
Mimi ndo sijielewi. Kwa sababu nakupenda wewe Dodo, mimi mjinga. Mimi sijielewi. Dodo, unataka nini mimi nikupe?
Nachotaka wewe huwezi kunipa. Na huna, na ndo maana sikutaki.
Sawa. Dodo, ujima nakupendwa.
Wewe hivi una mada mpya? Em, changamka, unanichelewesha.
Dodo, wewe unavyoishi kwa amani huoni raha. Unavyoishi kwa amani hujisikii raha. Lakini kuna wanawake kibao, masistadu kibao wanaishi bila amani, wakiniona mimi napita sehemu yoyote, umemwona wewe mfalme wa Masela, noma, watu wanaingia ndani. Lakini Dodo, endelea kuacha tu relax kwenye maisha yako. Alafu kingine Dodo, kwa nini hujui kama mtu anakupenda? Kwa nini upendo wangu unaupoteza? Alafu umeona chozi la msela siku zote hujui aliendi bure. Mimi ndo nakwambia, yani ukiona chozi hili anamwaga muuni. Sasa sana sana kabisa katika mapenzi, basi ujue kabisa chozi la msela haliwezi kwenda bure hata siku moja.
Sana ilo panga la nini?
Basi nimeweka chini mimi, maana yake niliposhika umeona labda kuna kitu nataka nikufanyie Dodo. Mimi siwezi kufanya chochote kwako wewe. Nini sasa? Subiri basi, ngoja ngoja basi. Kwenye macho yangu unaona nini? Kwenye macho yangu Dodo unaona nini?
Naona machozi.
Niambie unaona nini Dodo kwenye macho yangu?
Sasa unalia nini? Niachie kwanza, unaniumiza.
Subiri basi Dodo. Niambie macho yangu unaona nini?
Kumbe jamaa mbabe juu tu, lakini chini mia.
Naona machozi bwana, usinitishe kwa machozi yako. Nishaliliwa sana sana. Hivi kwa uzuri huu kweli mimi niache kuliliwa? Mtoto nilivyokamilika.
Najua.
Usinishike bwana. Niache.
Shajua udhaifu wake. Gado narudi.
Jamani. Basi basi, nimekuelewa. Basi. Aya, nyanyuka. Nyanyuka.
Dodo. Kwambie kitu. Mimi nakupenda sana. Alafu mimi siwezi kuishi bila wewe.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini wewe sio vitu vyangu. Wewe sio type yangu. Acha kufosi. Yaani mimi nikajua umenisimamisha hapa, unaongea yaani una mada mpya. Bado mambo yako ya kizamani eh? Wewe. Tena ukiniona sitaki hata unisimamishe. Maana unaona ushanichanganya, ushanivurugia ratiba zangu zote. Nilikuwa naenda huku nishaga ili bwana nirudi nikotoka.
Mimi nikipenda huwa napenda kweli, huwa napenda.
Wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Ay, ay, ay. Nimekoma. Ay, ay, yeah.
Maana jamaa muda wote moshi tu. Leo nakuwa nsela leo. Mwanae. Sasa we shika shika vitu vyako bwana. Kumbe ndo vinapalia hivi. Hivyo vitu mimi hapana bwana.
Bigi. Nisikilize basi nikwambie unachokuitia hapa. Hizo tantalila zote achana nazo. Sema rafiki.
Kweli.
Sisi sio maadui. Unapozidiwa lazima utake company kwa mwanao wa karibu. Alafu Bigi mimi ndo mwanangu. Unaelewa?
Nakuelewa mjomba, nakuelewa nyoka, njoo kwenye pointi.
Zima ngoma nisikilize nini naongea. Nishatumia kila mbinu, ujanja wa kila aina kwa ule demu, lakini mimi anielewi. Mbinu zangu zote zimeisha. Bigi, mimi nahitaji msaada kwako.
Sasa unajua muda mwingine usije kawa unapambana kweli kweli, lakini kuna njia moja inawezekana we bado hujatumia. Hivi ushajaribu kutumia ile njia ya pili ile?
Njia ya pili ipi?
We bado. Ile njia ya wazee, njia ya watu wazito, njia nani? Njia ya waganga unatumia?
Yaani njia ya waganga naitumia vipi? Mimi sijakuelewa.
Ushajaribu kwenda kwa mganga kutafuta dawa ya mapenzi?
Bwana muuni na uganga tena wapi na wapi?
Unaona vitu hivi.
Yaani mimi sela alafu niamini uganga. Wewe unahisi unaweza ukafanya kazi?
Hiyo ndo njia moja hapo iliyobaki na njia ya mwisho hiyo. Hiyo lazima unipate hiyo. Unaona? Tunaenda kwa mganga pale, tunaomba kidawa kidogo kama nini atatupa ile limbwata sawa. Tunatafuta namna ya kumpa yule, unampata kirahisi.
Hamna noma. Wewe mganga unaye?
Waganga mimi nao kibao. Nao wengi tu. Tena kama inawezekana hata saizi tunyanyue miguu twende huko tukatafute mchongo huo.
Uhakika au si?
Hilo uhakika, we kama tunaenda twende tu.
Twenzetu.
Ngadu. Yaani mtu una matatizo, unakuja hapa usaidiwe, tena unaleta tamaa kwenye hichi kitu bwana.
Unafeli.
Usinkau Ngadu. Hebu acha bwana. Wenyewe. Mwenyewe ametoka. Ametoka. Vipi kiongozi?
Salama.
Wageni wako hapa tumekuja bwana. Vipi mzee, eh? Boti tunapita kilingeni kwako pale hatujakukuta.
Yaani ndugu yangu, unapozungumzia swala la kilingeni ndio unazidi kunichanganya. Alafu unanikumbusha maumivu ambayo najitahidi kuyasahau ila nashindwa. Unajua kile kilinge kimenisababishia matatizo sana.
Matatizo gani tena hayo?
Ndugu yangu, kipindi mimi nipo kilingeni na agua watu, Kumbe kuna watu nyumbani wananiagulia mke wangu. Yaani tangu nimegundua hilo swala, sioni tena thamani yoyote ya mimi kuendelea kuwa mganga. Maana naagua watu, alafu watu wananiagulia, hao hao watu wananiagulia mke wangu. Kama nina mizimu na nini, mizimu mbona hainisaidii? Ndugu yangu, mimi nimeamua mimi na uganga basi tena. Sioni faida yake.
Wewe nisikilize kwanza, usiniambie swala la uganga basi. Kwa mimi unanisaidia au unisaidie?
Ndugu yangu, kiuhalisia mimi uganga nimeacha. Siwezi nikaenda nikaagua nyumbani mke wangu hayupo. Na nimeshazoea unakuwa unakaa kwenye kilinge, ukirudi mke wako anakupokea, unakula ka ugali fulani. Sasa hizi hamna.
Wewe huwezi kunisaidia. Basi mimi ngoja nijisaidie. Ah, wewe. Bigi.
Ndugu yangu.
Oya wewe, mimi sio ndugu yako wewe. Sio ndugu yako.
Swala sio simu. Hata naweza nikakufungulia hata ndani uende ukachukua hata TV. Chochote utakachokiona wewe kwako cha thamani kachukue. Kwangu havina thamani tena zaidi ya mke wangu. Mke wangu ndo ana thamani kuliko kitu chochote. Au nataka na bukta nikuvulie. Nakuvulia nikupe au nenda tu ndani, nenda ndani kachukue chochote.
Kwa Bigi. Tasa hivi tuseme bwana.
Pole, ukubwa huo pole.
Chukueni tu.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Unaona mzigo huu? Kibango kinajieleza hiyo. Uganga nyota. Mapenzi. Hapo shida inaisha. Fanya kitu hapo, namba ndo hiyo.
Kwa hiyo unahisi hapo mimi nitafanikiwa?
Yaani wewe ukiona mtu anaandika hivyo ujue shughuli ipo. Yaani hapo chapu tu utashangaa kesho mchumba anakuja geto mwenye oh, Ngadu. Yaani moyo wangu ulikikala kulipuka lipuka. Fanya nana hapo. Tuwai.
Haina noma, nitakuwa sitoi tena mafungu mafungu au
Hiyo hamna kutoa mafungu, mtu anakuja mwenyewe tu. Asinaipa hiyo. Twende huku.